Mkoani Njombe kama ilivyo katika mikoa mingine, namna inavyochukua tahadhari juu ya ugonjwa wa CORONA, mkoa huu pia hauko nyuma katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo, ambapo kila mahali hivi sasa kumewekwa ndoo pamoja na vitakasa mikono ili kukabiliana na ugonjwa wa homa ya mapafu unaoambukizwa na virusi vya COVID-19. Kwa kufahamu hilo, mtazamaji, hii leo tumetembelea katika maeneo mbalimbali mjini Njombe ili kuona ni kwa namna gani jitihada mbalimbali zinachukuliwa na wananchi pamoja na wafanyabiashara mkoani hapa katika kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa homa ya mapafu. Lakini kwanza tumeanza kuzungumza na wafanyabiashara mjini Njombe kwa kuwa wao hukutana na watu wa aina mbalimbali wakifuata huduma katika maduka yao.
Tunazungumza na baadhi ya wafanyabiashara ili kujua ni hatua gani wanazichukua katika kukabiliana na ugonjwa wa CORONA. Tutazunguka katika maeneo tofauti tofauti mjini Njombe. Hapa ni mmoja ya wafanyabiashara ambao tunazungumza nao kuhusiana na ugonjwa huu.
Kwa jina naitwa Rukia Ndawala. Kama wafanyabiashara tunajikinga na CORONA kwa kunawa mikono kwa maji safi na sabuni, afu na kuwahamasisha wateja wetu wanawe mikono wanapokuwa wanaingia dukani au kutumia sanitizer. Kwa sababu CORONA kila mmoja inabidi ajikinge na CORONA. Kwa hiyo mteja asizani kama kunawa mikono ni kama lazima, inabidi ajihamasishe yeye mwenyewe kunawa mikono ili kuepuka na CORONA. Wapo wanaochukua tahadhari na wengine hawachukui tahadhari kwa sababu wengine wanajivunia kwamba CORONA bado haijafika Njombe.
Mteja akifika tu cha kwanza anaambiwa cha kwanza kabisa afikie kunawa maji hapo na sabuni. Yaani umetuasi kwa sababu kwanza ufanyabiashara wenyewe, kwanza ufanyaji wa kazi ni mgumu, wateja wenyewe ndio hivyo tena ni moja kwa kumi. Nadhani kwamba huu ugonjwa ukiisha kwanza biashara itarudi mahali pake.
Mara baada ya ugonjwa huu kutokea mpaka hivi sasa, wabunifu kadhaa wamejitokeza kuunga mkono juhudi za serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa, ambapo mkoani Njombe pia wapo waliojitokeza na kutengeneza mashine za kunawa mikono kwa kubonyeza kwa kutumia miguu pasipo kugusa na mikono, lengo likiwa ni kujikinga na ugonjwa huu hatari hivi sasa. Emmanuel Haule ni miongoni mwa wabunifu waliotengeneza mashine hizi.
Hii tumetengeneza, lengo ni kuwasaidia watu kutokana na hili janga sasa la CORONA, wanawe kwa sabuni na wanao bila kushika koki. Lengo ni kusaidia kuzuia maambukizi. Sababu maambukizi kiangalia yanatokana na majimaji na kugusana. Sasa tupige hesabu, tukitengeneza koki za kawaida wengi watashika, kwa watu hatujui mwathirika yupi na yupi ambaye atanawa bila kujidani, bila kushika wale wadudu.
Hata hivyo, wananchi katika maeneo mbalimbali mkoani hapa hawako mbali katika uchukuaji wa tahadhari ili kujikinga na ugonjwa huu, ambapo wanasema kuwa licha ya baadhi kujikinga, lakini bado wapo baadhi ambao hawachukui tahadhari, na hivyo kuwataka wananchi mkoani hapa kuwa na tahadhari wakati wote kwa kufuata maelekezo ya serikali, hivyo kuiomba serikali kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, huku akipongeza juhudi zinazochukuliwa na serikali juu ya mapambano dhidi ya ugonjwa huo na kukiri kuwa ugonjwa huu umeathiri uchumi kwa kiwango kikubwa, hasa vikundi vya kina mama vya kukopeshana.
Kwa jina naitwa Magnet Mng'ong'o. Najikinga kwa njia ya kuvaa barakoa.
Jina langu naitwa Felista Njochanilo. Jinsi ninavyoona wanajitahidi kuvaa barakoa pamoja na kutumia maji tiririka pamoja na sabuni pamoja na dawa. Kama kina mama umeathirika, tena umeathirika pakubwa sana uchumi. Mmoja mkusanyiko haitakiwi. Tulizoea umoja wa kama kina mama tunaweza tukaamka asubuhi tukatawanyika kwenye shughuli zetu kwa umoja. Kwa hiyo hicho kitu tunaona kama tumezuiliwa, maana tumeambiwa tuwe wachache wachache.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlewe.